Kukosekana usawa katika utoaji wa ajira ni mojawapo ya vikwazo vikuu vya maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi kwa watu wenye ulemavu nchini Uganda. Ukosefu wa nafasi za kazi kwa watu hao wenye mahitaji maalum mara nyingi husababisha umaskini, na kulingana na sensa ya kitaifa iliyofanyika mwaka 2014, takriban asilimia 80 ya watu wenye ulemavu wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Baada ya kugonga mwamba katika utafutaji wa ajira, kundi hili la watu wanaoishi na ulemavu la Mbale United Disabled Association waliamua kujiajiri wenyewe kwa kuanzisha biashara ya ushonaji wa maturubai ya hema ya kufunika tukutuku kama fursa ya kujikimu kimaisha. Kwao, hii ni njia mbadala na bora zaidi ya kujiingizia kipato ikilinganishwa na kuwa ombaomba mitaani.
Tulipanga grupu hii kwa maana tulitaka walemavu wote wakuwe hapa wafanye kazi, wawache kuenda kwa ni kuomba kuomba kuomba, tafadhali waombee hapa indirectly. Hapa tunafanya vitu vingi, tunashona uniform za mashule, tunafanya tents, tunafanya school bags ya watoto wa shule.
Mpango huu wa kujiajiri sio tu unawasaidia kumudu maisha, bali pia unaendelea kuthibitisha uwezo wa watu wanaoishi na ulemavu kwa kutoa mchango katika maendeleo ya kiuchumi ya taifa pamoja na kuwapa msukumo wengine. Kwa miongo kadhaa, serikali ya Uganda imetekeleza sera kadhaa zinazolenga kupambana na ubaguzi pamoja na unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na ulemavu katika maeneo ya kazi na kutoa fursa kwao katika kuwasaidia kubuni kazi. Lakini licha ya juhudi hizo, baadhi ya watu bado wanayo dhana kwamba watu wenye ulemavu hawana uwezo wa kufanya kazi na kwa hivyo wanapaswa kusalia kama wategemezi katika jamii.
Sisi hapa iko walema 40. Kwa maana sasa sina naona ati mimi nakaa mimi kama nawacha hapa niende huko kwa maduka niende niombaombe alo baba au kwa duka ya saidia pesa. Sasa mimi naona ngumu sana, afadhali kukuja hapa nifanye kazi na mkono yangu, alafu nipate kitu ya kula, basi tunapata pesa, tunapata kitu ya kusaidia nyumbani.
Baada ya kusalia nyuma katika fursa mbalimbali kutokana na mtazamo hasi wa jamii dhidi yao, idadi ya watu wenye ulemavu wanaojitosa katika shughuli kama hii pamoja na nyingine nyingi kuinua maisha yao inazidi kuongezeka. Hata hivyo, kama tu katika kila kazi, vikwazo ni chungu nzima. Mfano pale umeme unapopotea, ili hali wanapaswa kukamilisha kazi za wateja, wanalazimika kutumia njia mbadala ambayo siyo rahisi. Lakini si hilo pekee.
Siku hizi competition iko high. Unaona watu wengi wameanza kufanya kazi yetu, lakini tuogopi hivyo, kwa maana watu wanajua sisi tunafanya kazi kilasi, wanaletea sisi kazi, tunapata kazi, tunafanya.
Takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa zaidi ya watu wanaoishi na ulemavu nchini Uganda ni wanawake ikilinganishwa na wanaume, na mitazamo hasi ya kijamii dhidi yao imebainika kuwa kikwazo kikubwa katika ushirikishwaji wa mipango ya maendeleo ya kiuchumi.